Ndugu zangu, siku hizi kila nikienda kwenye nafasi ya ziara parokiani na kutoa kipaimara, na wauliza watoto, atakayekupa kipaimara atakupa kwa maneno gani? Wanajibu, pokea muhuri wa paji la Roho Mtakatifu. Utajibu, wanasema amina. Mafuta gani utapakwa kwenye paji la uso? Watoto wanajibu, Krisma takatifu. Watoto wanajibu hivi. Wapi utapakwa? Kwenye paji la uso. Watoto hao. Na wauliza nyinyi leo, yale mafuta mnaita upako yanaitwa nini? Mnapakwa wapi? Mnapakana wapi? Mnacheka, si madogo. Kwa maneno gani? Kule sema pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe nawe na iwe rohoni mwako. Na hivi mtoto ukisema pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu, akisema amina, atashangaa kuona mafuta unampaka mgongoni au kichwani. Na ndivyo tunavyoshangaa nyinyi mnakopakana huko kukoje? Nakwambia sijui kama mnapakwa, mnapakana, unajipaka, itakuwa juu yenu. Na mkifa huko, mumeenda wakati fulani mahala fulani, mahala ambapo jimbo ni Katoliki tu, kila hewa, hata hewa. Tandaza nylon hapo, mwaga mafuta. Wa kwanza kule ndio atakayekuwa amepata anachotaka. Wajawazito karibu waovateke wasiokuwa wajawazito wamefia pale. Halafu nataka kuzikwa na kanisa. Tafuteni mahala katika kanisa sheria inayomkataa, inayokataa sizikwe hapo, manaka kawekwe mahala pake. Hivi tunahangaika na nini sasa hivi? Pana kiwanda kimoja kilikuwa kwa ajili ya kama bucha hivi, kiwanda toka wakati wa Mwingereza, Tanganyika Packers, ndio wale walipaki hata nyama kwenye makopo. Siku hizi pana nini pale? Unawakuta watu pale wanashindwa kurudi nyumbani kwa sababu hawana tena nauli za kurudi walikotoka.